Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Ana kitu fulani, lakini sio tumpe muda. Unajua hawa ndio wachezaji kama kina Obrey Chirwa. Kwa mtu ambaye anaifahamu football, kuna mchezaji anaitwa Obrey Chirwa. Kipindi anafika Yanga, alianza mechi ya kwanza, ya pili tukamkataa. Lakini baada ya hapo akakalia benchi. Alivyorudi aliperform mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunamng'ang'ania baki, lakini kwa bahati mbaya akaenda Uarabuni, alivyorudi akaenda Azam. So baada ya hapo akapotea. Kwa hiyo nataka niwaambie tumpe muda. Mimi mwenyewe tayari nishaingia shoku dhidi ya jitu mwitu msitu Guede. Kwa hiyo tumpe muda, tumwangalie, tusianze kumnenea maneno mabaya mwanzoni, tumpe support, tumwangalie. After then baada hapo ndo tutamlaumu.
Haya, mwisho unasema kwamba upewe muda, unahisi kwa mwenendo huu mkapata kombe kweli?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga, si ndivyo? Sisi Yanga kwa hapa tulipofikia hatutegemei striker, hatutegemei kiungo. Unaona ni idadi kubwa sana, amefikisha magoli takriban 30 plus. Ukiangalia Mzize na Musonda hawajafikisha hata magoli 10, wote wawili hawajafikisha hata magoli 10. Kwa hiyo nataka nikwambie Yanga hii hatutumtegemei mchezaji. Ndio maana leo kocha kafanya sabu, kamtoa Aucho, kamtoa na Pacome. Hakuna mchezaji mwenye hati miliki ya kucheza dakika 90. Tuache mambo ya Simba.
Na nimesikia kwamba baada ya kocha kubadilisha badilisha, nyie wenyewe wa mashabiki mnaanza gumzo kwamba kocha anafanya nini, anakosea. Au unaliongeleaje?
Narudia tena kwa mara nyingine, mashabiki, hakuna mashabiki wajuaji kama wa Simba na Yanga. Nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi wenyewe tulikuwa tunalalamikia, tunasema bana kocha, kikosi hicho first 11 kila siku wachezaji wao wao. Kwa nini hawafanyi rotation? Leo amefanya rotation na mchezo tumeshinda, lakini bado mashabiki wanalaumu. Kwa hiyo nataka nikwambie, sisi huwa tunalaumu, kuna muda huwa tunalaumu kitu ambacho hatukijui, kuna muda huwa tunasifia kitu ambacho hatukijui. Lakini mimi mpira naufahamu na nimeucheza na nimeusomea. Nataka niwaambie Watanzania, mpira ni mchezo wa hadharani. Kocha Gamondi kile alichokifanya mimi nimemsifu, kwa sababu tusiwe na hati miliki wachezaji kuachia. Leo Pacome ametoka na Aucho. Mimi nimefurahi sana kwa sababu wale wachezaji isifike hatua tukawa tumekariri kama wanavyokariri wenzetu Simba. Simba wanataka yule Chama acheze dakika zote 90. Mpira wa wapi huo? Hata kule Ulaya kuna mechi, baadhi ya mechi Ronaldo huwa anatoka, Messi huwa anatoka. Haya, wewe unataka Pacome na Aucho wabaki. Why, kwa misingi ipi? Na kocha amefanya sababu, timu tumefanya nini? Tumeshinda, japokuwa mpaka saa hizi tunashinda, lakini unaona kabisa performance ya Yanga ambayo tunaitegemea bado hatujarudi. Kwa hiyo tupo kwenye momentum ambayo ni low. Tukienda baadhi ya mechi mbele 3 4 mbele, mimi nakwambia Yanga tutarudi. Na haya
Okay, tatizo ni nini hasa maana performance yenu inashuka sasa inakuwa hivyo? Yaani tatizo ni nini?
tatizo naloliona ni kubwa, ni takriban saizi mwezi mzima hatujacheza mechi, si ndivyo? Huo ndio ukweli, hatujacheza mechi. Kwa wachezaji wengi ile fitness, ile moto waliokuwa nao walivyokuwa wanamaliza ligi na saizi ni tofauti. Kwa hiyo nataka mimi niwaambie kwamba hata Simba juzi kule Kigoma ameshinda, lakini unaona kabisa ile performance yao sio. Kwa hiyo nataka niseme hivi, hawa wachezaji baada, mimi hapa nipo kila siku, baada ya mechi 6 7 nitarudi hapa pa kuambia haya hao mashabiki waliokuwa wanamkashifu kocha Gamondi. Huyu ndo aliyewapiga Simba goli 5. Hakuna kocha ambaye amewahi kumfunga goli Simba 5. Umeona? Tulimsifia. Akaja akapiga hapo 5-5 JKT, sio akina KMC wakawa kwa goli 5-5. Tulimsifia. Leo ndugu yangu, kwa sababu Gamondi hachezi mle ndani. Yeye Gamondi ni kocha, anaonyesha fanya hivi fanya hivi, anaenda kutekeleza ile majukumu ni wachezaji. Kwa hiyo wale wachezaji kama wasipo kopu ule mfumo wa kocha, moja kwa moja tuwaonyeshe wachezaji, lakini huwezi kumnyonyesha mchezaji kwa sababu mchezaji yule tunategemea sisi wa mashabiki tuwape support ili na wenyewe wajisikie, kwa sababu unapompa support ule mchezaji anapata hamasa kwamba jamani, kumbe hawa mashabiki amefanya kazi yake na leo amefanya kazi yake ambayo inastahili. Hawa ndio wachezaji ambao tunawataka. Kwa let's say kwa jitu mtu msitu ajitathmini kiukweli, anatuangusha jamani. Angalia wenzetu huko.
Au kwa sababu alitambulishwa gizani.
Gizani sasa unajua ndio maana nakwambia nataka nirudie hapa hapa. Unajua mtu unaweza kaanza vibaya kwenye maisha, kwenye system ya maisha. Unaweza kaanza chini ukamaliza vizuri. Lakini Ayub Black Lady leo kuna mchezaji gani pale bora pale Msimbazi tofauti na Ayub Black Lady? Amemkalisha benchi Aishi Manula. Kwa nataka niwaambie tusimalize maneno, tuwe na maneno ya akiba. Huyu mchezaji jitu mtu msitu ndio mchezaji ndio kwanza ndio amefika ligi ngeni kwake, ndio wachezaji ndio bado hajakopu. Kwa nataka niseme hivi, tushirikiane, tuwe kitu kimoja wana Yanga. Leo wamefoka. Mashabiki wa Yanga wamefoka, lakini ambao sisi tunajua mpira tumeucheza, ambao tumeusomea, tunajua matokeo ya mpira, tunajua kabisa hapa kinachoendelea ni nini. Umeshaelewa? Ndio maana tumekaa, tumetulia, tunazungumza kwenye media kama hivi kwa kuwapa support nini wachezaji. Kwa hiyo hao wengine wanao provoke wengine ndio wenzetu wao hapa wamekuja kutuprovoke, wanajiunga humo humo, wanatukana. Kwa hiyo na sisi tukiingia kwenye kopi ya hawa, wao wanachokitaka sisi tushuke. Umeshaona? Sisi tushuke, wao wapande. Lakini haiwezekani kwa sababu sisi tuna watu. Sisi hata ndio maana nakwambia Yanga mpaka dakika 90 ziishe ndio nakubali kwamba Yanga amefanyaje? Amefungwa. Huu uwanja hatujawahi kupata sare. Huu uwanja hatujawahi kufungwa tangu Mungu, tangu Alfa na Omega, tangu Adam na Eva washuke duniani wapande wapae angani mpaka leo hawajarudi. Hatujawahi kupoteza hapa. Ikitokea tumepoteza hapa, labda mahakama ije tufunge. Lakini timu hizi mtotokera za kina Simba, sisi kina Namungo, si na nani hapa, hiki ni kiama. Huu uwanja Azam haufai. Huu uwanja ikiwezekana kama sisi ndio engineer na BS mwana pesa au ununue uwe wa Yanga, kwa sababu ya Azam hapa anapoteza mechi, lakini sisi hatujawahi kupoteza mechi. Ndio maana mimi nilikuwa na amani, nilijua kabisa hata tucheze chini ya kiwango kiasi gani, kwa huu uwanja pointi 3 ni muhimu. Kwa nataka nikwambie kwenye kushuka na kupanda kwenye maisha ni kawaida. Inavyotokea umeshinda, umeshuka, unaenda na wachezaji. Kwenye kupanda tunakuwa wote kitu kimoja. Kwa ikitokea leo eti mnasema oh, kocha kafanya sababu. Jamani, Pacome alikuwepo, kila mtu alikuwepo. Tulifungwa, Aziz Ki alikuwepo na hakutoka, Aucho alikuwepo na hakutoka, alifanywa, aliingia kipindi cha pili. Sisi tulifungwa. Haya, leo hapa amemtoa Aucho, amemtoa Pacome. Ni safi, ni vizuri. Umeona? Sisi tulikuwa tunang'ang'ania kwamba jamani kocha afanye nini? Afanye rotation. Leo kocha kafanya rotation, bado mnang'aka. Timu imeshinda, bado mnang'aka. Nyinyi mashabiki wa Yanga, uchwala, mnataka nini baadhi yenu? Sisi ambao tunajielewa tunasema big up kocha, big up uongozi, big up watendaji, big up kila mtu. Safi kabisa. Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London. Saluti.